Angalia sasa hivi kwa muda mrefu umekaa nje ya game, kuna kitu ambacho umejifunza?
Vitu ni vingi kwa sababu unajua wasanii wengi wanafanya kazi kwenye mikataba ya watu ambao hawajui mwisho wa siku hiyo mikataba inakuwa inaenda vipi. Mimi pia nilikuwa ni mmoja wapo. Unaona, tunafanya mikataba lakini mwisho wa siku zile management zinakuwa kama familia kwetu. Mwisho wa siku hata vikitokea vitu vya tofauti unashindwa kumove na kujua unaanzia wapi. Kwa kuna stress unakuwa unazipata. Kwa mimi binafsi ni siwezi kufanya mziki nikiwa na stress yangu. Napenda nifanye mziki kwenye nafasi yangu nzuri na nirekodi nyimbo nzuri niwatolee watu, sababu sisi tunawafanyia kazi mashabiki ambao pia tunauvaa uhusika wao wanayoyapitia kuweka kwenye mziki wetu. So mimi naona utofauti wa kipindi kile ambacho wasanii walikuwa wanafanya wenyewe kazi, wanafanya media tours kwenda mikoani ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukiwa tu unafanya challenge TikTok, una watu wako kadhaa unawalipa, bwana nifanyeni challenge wimbo wangu, unaondoka. Kwa hiyo game limekuwa easy. Kwa hiyo niseme tu mimi kwa nafasi yangu sasa hivi nitarudi kiuzuri, sababu nimeona game sasa hivi sio gumu kabisa. For sure.
Game sio gumu.
I swear to God. Unajua nikirudi miaka 5 nyuma, kipindi mimi natoa Sidhani siku hizi Barua kwa Diamond zilikuwa zinaiti, palikuwa hapana TikTok. Ilikuwa hata mtu akifanya challenge anajirekodi wimbo wako, anapost, anakutagi afu wewe unamrepost. Lakini sasa hivi ukifanya wimbo unaweza ukaenda tu kupitia TikTok, mtu tu mmoja akatokea amerekodi wimbo wako, akatumia wimbo wako, watu wanausearch, wanaushazam hivyo. Kwa hiyo game limekuwa easy yani.
Kuna kitu ambacho unajutia pengine kwenye swala zima la muziki mpaka sasa?
Mimi sijutii kufanya muziki kwa sababu muziki mimi nafikiri ni talanta ambayo Mungu amenipa ambayo natakiwa niitumie, kwa sababu sasa hivi unaona wanasema kama sitakuwa nakosea, wanasema kuna vitu vichache kwenye dunia ambavyo vinaweza vikampa mtu utajiri kwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza ni talanta, siasa, upande wa siasa, upande wa talanta, kwa mfano kama uwe presenter, uwe content creator, uwe msanii wa music, uwe mwigizaji, ni vitu ambavyo vinaweza vikampa mtu utajiri wa haraka, kwa sababu sasa muziki umekuwa ni business kubwa. Ukiangalia kuna wasanii wadogo tu ambao wameanza juzi, lakini leo hii wana mafanikio makubwa, wana magari, wanaishi sehemu nzuri kupitia muziki. Kwa hiyo niseme mimi sijutii kuweka muda wangu kwenye muziki, kwa sababu naamini muda ambao nimeweka muziki of course ni muda mrefu ambao mpaka sasa hivi takiwa nione mafanikio, lakini sijakata tamaa bado, sababu naamini muziki ni business na naona watu ambao wamejikita huko wanapata mafanikio. Ukiangalia kina Chino mimi nimekuwa naye kwenye, tushafanya vitu vingi, tushakuwa tunasafiri kwenye tours na kina Timbulo. Lakini ukiangalia miaka ambayo ameanza kutoa project, ameamua kujisimamia kwenye muziki na unaona mafanikio yake ni makubwa sasa hizi, ana wasanii wengine wanasimamia. Yes.
Kwa hiyo ndo msanii ambao ulikuwa unazungumzia kwamba hivi karibuni lakini amekuwa na mafanikio.
Of course, yani unajua mafanikio yana siri nyingi. Na watu wasichukulie poa tu kwamba kumuona mtu ametoboa tu wakajua huyo mtu hajatumia nguvu kubwa. No. Mfano mimi nikimzungumzia Chino ni mfano mzuri. Chino ni mdogo wangu ambao tumekuwa pamoja, nimekuwa nikimuona kwenye movement mbalimbali kipindi hicho hata na dance na kina kwa Mario, before Mario alikuwepo kwa Timbulo. Kwa nimekuwa nikiona hatua zake, yani nimekuwa nikiona ule upambanaji wake kwa mpaka amekuja kutoka alivyoamua kumove kuanza kutoka kwenye ile kudance mpaka kuja kwenye muziki. Ni muda mfupi sana ambao ameutumia kuweza kupenetrate, sababu aliona akaswitch, okay, mimi dancer nikimove kwenye huku afu nikafanya dancing huku nikiimba nitatoboa. Ametumia muda mfupi sana kuweza kufanya vitu vikubwa. Yes.
Sawa, ulizungumzia pia kuhusiana na content creators. Wapo ambao wanafanya vizuri sasa hivi na wanatengeneza fedha. Ni content creator gani ambaye wewe anakuvutia?
Of course. Content creator ni wengi ambao mimi sasa hivi wananivutia, ila nafikiri kuna jamaa mmoja anaitwa King Post. Huyu mshikaji unajua, ogopa sana mtu ambaye anafanya content ambazo hatumii sauti, alafu watu wanacheka nini, yani ni kitu ambacho natakiwa uumize kichwa sana kuweza ku create hiyo content ikaenda worldwide, sababu yule jamaa hatosikilizwa tu kupitia kwa sababu anaenda, nakwambia anaenda worldwide sababu hategemei lugha, sababu kuna watu Marekani huko wataangalia kitu chako watacheka kupitia tu ile vile anachokiona kupitia image ya kitu ambacho unakifanya. Lakini content creator wengine ambao wanafanya kwa kutumia sauti wapo. Mfano kama naona kuna jamaa huyu Kiredio, ana vitu ana extra ambavyo unaona kabisa kuna vijana wengi inabidi wajifunze pia kupitia jamaa anavyovifanya.
Wako wengi kina Mr Black, kina kuna dogo anaitwa Nkozala, naye naonaga kidogo sasa hivi anajitahidi sana kwenye kutengeneza vitu vyake. Yes.
Sawa, bila shaka hapo unapata picha sasa, ukitaka kurudi kwenye game urudije?
Of course.
Basi sawa, haina noma, mimi nikutakia kila la kheri.
Nashukuru sana.
Washikaji zako mnawasiliana bado?
Nani?
Wakina Harmonize, Diamond Platnumz.
My brothers hao ni ndugu zangu, familia ya kakangu Nasibu. Hatuna mawasiliano hayo sasa hivi sababu ujue unapowasiliana na mtu ujue watu hawajajua. Nategemea mnazungumza kitu gani hasa. Nafikiri Diamond ni brother ambaye anajua, ukimuuliza Meda ni nani anajua uwepo wangu. Yes, hatuna mawasiliano hayo, lakini watu ambao wanaona na respect wanavyovifanya, wanazidi kuamsha hali ya game, unaona hivyo yani.
Ulipotea pia kwenye mitandao ya kijamii, nini kilitokea?
Mimi bana binafsi huwa napenda sana kufanya kitu nikiwa sina stress. Narudi hapo kwa sababu kuna kipindi unaweza ukawa unapitia mambo fulani afu ukaanza kuposti posti vitu, unaweza kujikuta umetoka nje ya mstari au ukajipotezea. Pia kuna watu ambao wanakuheshimu wakaona umevuka ile, kwa mimi hiyo nailinda. Kwa hiyo naamini mfano wangu mkubwa sana ni Rich Maboko. Yes, alipitia kasumba nyingi sana hapo katikati huku na huku, lakini nilikuwa nimeangalia nikaona jamaa alitoka kwenye mitandao kipindi fulani which ilimsaidia sana, amerudi na comeback yake ikawa nzuri. Kwa mimi pia nimeona nipitie huku. Kuona ukiangalia posti zangu hizi ni moja moja sana, sababu na huwa naangalia ni posti kitu gani hichi kitu ninachokiposti. Kuna sometimes nawashtua watu wajui kama nipo, nikaposti picha au nikaposti biashara yangu hivyo. Yes.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la kheri, na kwa mfano ikitokea hapa sasa hivi nikakwambia chagua mtu mmoja na umwambie kitu ambacho hujawahi kumwambia, utamchagua nani na utamwambia kitu gani?
Sasa ni surprise.
Ehe.
Ni nani kwenye upande gani?
Yeyote kwenye maisha yako ambao unajua ni muhimu kweli kweli.
Labda mama yangu.
Aha.
Bi mkubwa. Kwa sababu mimi bi mkubwa of course sio mtu angekuwa anaweza akaona, sio mtu wa mitandao, atumie simu kubwa, atumie simu ndogo mama zetu hawa. Lakini nafikiri kikubwa ningemwambia mimi nampenda. Ni mtu ambaye ananifanya na focus sana na pambana sana, naogopa sana kurudi nyuma, kwa sababu mimi at sometimes napitia magumu ambayo naweza nisimwambie mamangu, kwa sababu ni mtu ambaye natamani asiwe na stress. Yale anayopitia au anayohisi alipaswa kuyafikia hajayafikia, nisimuongezee mambo mengine. Kwa ni mtu ambaye natamani aishi maisha mazuri. Siku zote ni awe na furaha, yani asisikie lolote baya kupitia mimi, sio labda ni hivyo. Sometimes ananiulizaga vipi huko mbona anasema hujatoa kazi mpya nini na nini. Mamangu mimi ananimuulizaga sana Diamond. Kakako, yani huwezi amini Diamond Timbulo. Yani ni watu ambao mamangu mimi hata nikiongea naye, vipi kaka zako wazima, mwingine Kenani Kiongozi. Ni mabrother ambao mara nyingi sana namwambiaga, ananiona na link nao hivyo bwana, nawazungumzia. Kakako vipi, anaendeleaje, utamsalimia? Yani huwa anaamini ni watu ambao mimi naona nao kila siku kina Diamond. Utamsalimia Diamond, utamsalimia Kenani, utamsalimia nani hivyo yani.
Na umemzungumzia hapo Kiongozi, Kenani Kiongozi.
Yes.
Umeonekana ukiwa naye karibu muda mrefu sana. Teuzi zinafanyika bado inaonekana kwamba mpo karibu. Ukaribu wenu ukoje na unatokana na nini?
Ujue kwenye maisha kuna kitu kimoja. Wanasema siku zote jinsi ambavyo utaishi na watu unajitengenezea wigo mkubwa sana wa maisha yako ya baadaye. Ndio maana wahenga wanasema jifunze kuishi vizuri na watu, kwa sababu unakuwa unajitengenezea boundary yako. Kenani Kiongozi, watu ambao hawajui, ni brother ambao mimi kipindi mimi nimetoka Iringa, mkoa ambao ndo nimeanzia hustle zangu, nimesoma pale, na Kenani pia ni mtu wa pale Iringa, ni mtu ambaye amekuwa akiona movement zangu. Nimekuwa msanii ambaye nimeanzia kufanya vizuri mkoani, sio unanielewa? Nimeanza kuchukua tuzo mkoani Iringa. Kenani alikuwepo pia kule, alikuwa na cheo mkoani upande wa chama, alikuwa akiniona effort zangu, nishashare naye moments mbalimbali kwenye hustling. Tushakwenda mpaka kupambania kipindi hicho mimi napambania kufungua kuwa na tuzo ambazo zilikuwa ndio Southern Highland, ziwepo mkoani Iringa au Nyanda za Juu Kusini. Kenani pia alikuwa akiniona kwenye hizo efforts zangu na alikuwa nikimshirikisha, tushasafiri kwenda kupambania hizo mambo. Kwa ni mtu ambaye amekuwa akiona focusing yangu, amekuwa akiona mawazo yangu yalikuwa makubwa. Kwa hata kwa mafanikio yake watu wanaona tu ni bahati mbaya. Sometimes nakutana na watu ambao mbona utoe nyimbo afu tunakutana na yeye huku.
Ni brother ambaye anaamini sana kwenye talent yangu, anaamini kwenye mawazo yangu ni makubwa, anaamini kwenye focusing yangu. Kwa hiyo nafikiri uhusiano wetu mkubwa zaidi ni kwenye upande huo, sababu huwezi kuwa na watu wenye mafanikio wakafanikiwa wakakuweka karibu kama huna ambition hiyo, kama huna focusing hiyo, watakuweka mbali. Yes, kwa hiyo nafikiri ni brother ambaye ananiamini, anaona pia focusing yangu, anaamini kwenye talent yangu, anaamini kwenye kile ambacho nakifanya.
Wakati tunaanza kuzungumza hapa, nikaona unaongea, unajua kuna ile unatumia mikono nini, kuna simu yako nikawa naiona hapo. Unajua sasa hivi bwana, una masimu haya makubwa nini, mtu akiongea lazima akuonyeshe na macho mangapi nini, lakini wewe imekuwa ni tofauti kidogo. Hebu nionyeshe simu yako.
Hai, tusitangaze brand. Hii ni simu tu. Simu ndogo. Mimi nafikiri watu wengi wanakuwaga na simu kubwa na simu ndogo. Hii ndio inasaidia.
Ndio maana hata mimi sikuzitaja brand zao, lakini simu kubwa anashika, ila wewe nimekuona.
Yes. Yeah. Hii bwana, hii mimi napenda kuwa hewani. Mimi simu yangu kubwa ile mara nyingi sana sometimes napenda kutoka online sana. Naitumia muda mwingi nakuwa naiwekaga tu kwenye pocket yangu hivyo, lakini hii napenda kutumia nao sababu napenda muda mwingi watu kunipigia wanipate. Kubwa mawasiliano bwana. Vitu vingine vipo, si tutapiga picha. Mimi kama sisi post picha. Kwa hiyo natembea na tambo la nini?
Bwana sawa, kila la kheri, nikutakie Ramadhan Karim.
Shukrani. Shukrani sana naye pia. Umefunga?
Alhamdulillah.
Mashallah.